Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Kwa kweli nina sababu ya kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo amefanya mambo makubwa katika maisha yangu, maana haya nayaona ni kwa neema tu. Sikuweza kujua kama katika maisha nitayafanya haya ambayo nayaona kwa macho yangu leo, na nashukuru pia kwamba wapo ndugu zangu hata ambayo yaliyotendeka leo wanasema bado mtumishi wa Mungu unaonekana una nguvu za kufanya, na mimi nakubali kwamba nitapiga hatua. La kwanza nataka niseme kwamba nawashukuru sana viongozi wangu wa jimbo, nikianzia na taifa, jimbo, section, hata kanisa ambalo nalichunga hapa la Songwe Mtengwa. Muona ushirika wao kuanzia ngazi ya taifa mpaka hapa section na hata taifa. Kitu ambacho Mungu ninataka tu aendelee kunitia nguvu katika kipindi hiki ni kwamba iwe ni hatua nyingine ya kufanya yale ambayo Mungu angetaka niyafanye. Ninasema nifanye katika mapenzi yake. Leo hii nimeona wachungaji, nimeona maaskofu wakiwa hapa, na zaidi nikimshukuru makamu askofu mkuu ambaye amekuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kuona kwamba ninatimiza miaka 75 na miaka 31 ya utumishi, kitu ambacho pengine sikutaja pia pamoja na maisha yangu ya ndoa ambayo Mungu amekuwa, mke wangu amekuwa baraka sana. Ninachotaka kutamka hapa, nimepata hamasa isiyo ya kawaida na nimekuja kuona kwamba Mungu ana hatua kutoka hatua moja kuingia hatua ya pili, hata hatua ya tatu na ya nne, kwamba hapo ulipofikia si ndio mwisho. Kikubwa hapo nahitaji afya, nahitaji Roho Mtakatifu ajae ndani yangu, niwe na maono mapya.
Naitwa David Chacha Mtiba. Mimi ni mzaliwa wa kwanza wa Isaac Turangeti Mwanjabeki. Nikiwa na umri tu wa miaka 3 tangu niokoke, Turangeti Mwanjabeki alitambua huduma yangu. Na ni baba wa watu ambaye hana ubaguzi na amekuwa msaada tangu na mimi nianze huduma hii. Nilikuwa sina uzoefu, lakini amekuwa baba kwangu, amenilea vizuri na hatimaye leo hii ni makamu mwangalizi, ni mkurugenzi wa jimbo zuri la Tanzania Assemblies of God Mashariki ya Kusini, lakini pia ni mwinjilisti wa taifa. Hayo ninayatambua malezi yake kwamba huyu baba amekuwa msaada kwangu kwa sehemu kubwa. Lakini pia nitumie fursa hii kwamba ni mtu ambaye hakumbatii, anatoa. Yaani nimekuwepo hapa mshirika wa 11, tumeanzia shuleni naye, lakini hakuona sababu ya kunikumbatia. Alipokuwa na uzazi tayari akaona sababu ya mimi kunitoa. Na tambua tena uwepo wake kwamba yeye kwa muda ambaye nimekuwa naye nimegundua ni mtu ambaye hana ubaguzi na pia ni mtu ambaye anatumika kwa moyo wa kunyenyekea sana. Ni baba ambaye amekuwa msaada kwangu, lakini pia amekuwa ni mzazi, amezaa watoto 18 waliotoka kwake. Hiyo sio hatua ndogo sana. Nashukuru sana, nampongeza kwa kutimiza miaka 75, lakini nimshukuru pia kwa moyo ambaye anao wa kusaidia. Yeye ni mtu amekuwa msaada kwangu kwa namna moja au nyingine, na ninamshukuru sana. Lakini nashukuru pia hata kwamba ametuweka watoto wake, tumekuwa teamwork. Bado anatuita, tunakaa naye, na tunayo kizazi kinaitwa kizazi cha Solomon, bado tunakaa, tunaweka mikakati, tunasaidiana. Ni baba ambaye ni mlezi mzuri. Na utambua ubaba wake kwamba ni mtu ambaye anaona bado kwamba anahitaji akatukusanya, akatupa maelekezo, tunakaa naye, tunakuwa na vikao, na amekuwa ni mtu ambaye anatuelekeza, anatutia moyo, anatuelekeza vizuri, na amekuwa msaada katika huduma yetu. Na mimi tangu nianze kuwa na huduma sianze kuwa na mgogoro, kwa sababu ni mtu anayekaa na kuja, anakaa na wazee wangu, anawaelekeza fanyeni hivi, na chini ya uongozi wake nimeona mimi kuna wili na kustawi.
Hata hivyo unavyoniona ni kwa malezi yake na maombi yake pia.
Naitwa Mchungaji Joseph Masegela, niko kanisa la Tanzania Assembly Board Majohe Kichangani, section ya Majohe, jimbo la Mashariki Kati Kusini, na mimi ni mzaliwa kiroho kwa maana ya uzazi wa kanisa kutoka hapa Solomon Temple chini ya mchungaji Isaac Torangete Mwanjabeki, na namshukuru Mungu kwa ajili ya mzee huyu, amekuwa rafiki na ni ndugu, lakini pia amekuwa baraka sana kwangu katika maisha yangu hata kabla sijaanza ile huduma ya kule Majohe. Nimekuwepo hapa kanisani nikiwa pamoja na mwalimu ambaye ametangulia mbele ya haki, ndugu yetu Eliud, tukifundisha kwaya ya hapa Solomon Temple. Lakini namshukuru Mungu, baada hapo nikaenda kuanza huduma tarehe 1 mwezi wa 9 2002 kule Majohe. Kwa hiyo mzee huyu namfahamu sana, huduma zake na maeneo mbalimbali ambayo ametumika kwa ajili ya utukufu wa Bwana, na anasema nampongeza sana mzee kwa huduma hiyo, lakini kutimiza miaka 75 ni kwa neema ya Bwana. Mungu ambariki na familia yake na wajukuu na watoto na kanisa lote, na Mungu awabariki. Amen.
Ni nini umejifunza kupitia tukio hili?
Nimejifunza kuwa watu wa shukurani. Mimi mwaka juzi, before mwaka jana, namshukuru Mungu nilitimiza miaka 40 ya ndoa, nikafanya shukurani kanisani kwangu, namshukuru yeye akawa mojawapo waliohudhuria kwenye sherehe hiyo. Kwa hiyo natambua nguvu ya shukurani inamleta Mungu karibu katika maisha ya Mkristo aliyeamini. Na wengine waige mwenendo huu wa shukurani. Mungu anasikia vizuri sana kuwa watu wa shukurani kuliko watu wa kuomba tu nipe hiki nipe hiki, lakini ukiwa mtu wa shukurani, Mungu anakupa na mahitaji mengine ambayo hakuwa tayari kukupa, lakini ile shukurani inamgusa Mungu sana. Asante. Mungu akubariki.